Karibu msikilizaji katika simulizi ya matokeo ya mama yetu wa Fatima huko Ureno. Tokeo la nne la Bikira Maria. Taarifa za wachungaji watoto kutokewa mfululizo na Bikira Maria ziliwashitua mpaka watawala wa kidunia. Kabla ya tokeo la tarehe 13 Agosti, hakimu na mtawala wa manispaa ya wapinga Ukatoliki aliyeitwa Artur Oliveira Santos aliwakamata watokewa na kuwaweka kizuizini katika jengo la halmashauri lililokuwepo Vila Nova de Ourém. Huko aliwalazimisha watoe siri walioambiwa na bibi yetu. Watokewa walikataa. Alipoona hawatishiki, alibadilisha mbinu na kuwaahidi zawadi nono endapo wangekubali kutoa siri. Watokewa walimwambia hawatasema neno lolote hata kama atawapa dunia nzima. Alipoona hata mbinu hiyo ya ulaghai haikufaa kitu, akawatia gerezani. Hata hivyo, watu wapatao 18,000 walikusanyika Cova da Iria wakati watokewa wakiwa kizuizini. Watu hao walisema kwamba aliona ishara za mwako wa wingu karibu na mti wa mwaloni. Wakiwa gerezani, wafungwa waliweka muziki na kucheza ili kuwaliwaza watoto. Hata hivyo, watoto hawakuona kuwa ni njia sahihi ya kwenda mbinguni. Wakachukua rozari na kuanza kusali. Wafungwa wengine wakajiunga nao na kusali pamoja. Mfungwa mmoja alisali akiwa amevaa kofia kichwani. Francisco akamwambia kuwa
Tunaposali huwa tunavua kofia.
yule mfungwa akavua na kuitupa chini. Francisco aliiokota na kuiweka kwenye benchi. Tarehe 15 Agosti, Artur Oliveira Santos aliwarudisha watokewa Fatima kwenye gari lake la kukokotwa na farasi bila kujua kwamba siku hiyo kanisa lilikuwa likiadhimisha sikukuu ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Siku ya Jumapili ya tarehe 19 Agosti, watokewa walienda Cova da Iria baada ya misa kama kawaida yao. Wakiwa pale walisali rozari na kisha kurudi Aljustrel. Baada ya chakula cha mchana, Lucia akiwa na Francisco na kaka yake Juan walikwenda kuchunga kondoo mahali panapoitwa Valinhos, si mbali sana kutoka nyumbani. Ilipokaribia saa 10 jioni, Lucia alihisi nguvu ya ajabu ikikaribia, na walipozungukwa na hali hiyo wakajua kuwa bibi yetu alikuwa karibu kuwatokea. Juan alikimbia kwa haraka kumfuata Yasinta nyumbani aliyefika kwa wakati.
Unataka nini? Nataka mwendelee kwenda Cova da Iria tarehe 13 ya kila mwezi, na endeleeni kusali rozari kila siku. Salini, salini sana bila kuchoka, na mfanye majitoleo kwa ajili ya wenye dhambi. Roho nyingi zinaishia jehanamu kwa sababu hakuna mtu anayefanya malipizi kwa ajili yao kwa kuwaombea.
Kisha kama kawaida yake alianza kupaa angani kuelekea upande wa mashariki. Juan, kaka yake Francisco, alihuzunika sana kwa sababu pamoja na kujitahidi kuangalia hakuweza kumwona bibi yetu. Hata hivyo, alifarijika kusikia mlio fulani hivi wakati Lucia aliposema,
Yasinta, unamwona bibi yetu anaondoka?
Walivunja matawi ya ule mwarobaini ambayo yalikuwa yameguswa na gauni la bibi yetu. Lucia na Juan walibaki na mifugo, wakati Francisco na Yasinta wakikimbia nyumbani wakiwa na matawi yale kuwapasha wazazi wao habari za kutokewa kwa bibi yetu bila kutarajiwa. Ndugu msikilizaji, simulizi hii ya Fatima inatoka katika kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi mwaka 2017 kilichoandikwa na Mama Ferdinanda Mahimbi na kuletwa kwenu na Fotu de Maria Masaka na mimi msimulizi wako Eric Mlindima. Ukitaka kupata habari zaidi ya simulizi ya Fatima, pata nakala yako ya kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi 2017.